Wezi wa mitihani tutawakamata tu na tutawamaliza. Ni kauli ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda wakati akitoa ufafanuzi kufuatia klipu iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuonesha wazazi wakiandamana kudai kuwa watoto wao hawajatoa matokeo yao ya kidato cha 4 na kwamba haki haijatendeka. Ametoa ufafanuzi huo leo Februari 8, 2023 ofisini kwake jijini Dodoma, ambapo amesema kuwa wamepitia mitihani ya wanafunzi wote na wamejiridhisha baada ya kufanya uchunguzi. Amesema katika wanafunzi waliofutiwa matokeo, 4 waliandika matusi na matokeo yao yamefutwa kulingana na kanuni. Wanafunzi 51 walikutwa kwenye vyumba na maandishi yasiyoruhusiwa na matokeo yao yalifutwa. Wanafunzi 10 walikamatwa na simu na smartwatch kwenye vyumba vya mtihani nao matokeo yao yamefutwa kulingana na kanuni. Wako watahiniwa 9 hawakwenda kwenye vyumba vya mitihani na badala yake walituma watu wengine. Wanafunzi 27 walikamatwa wakisaidiana katika chumba cha mitihani nao matokeo yao yamefutwa. Zaidi, Waziri Mkenda anaeleza kiundani.
Vituo vya mtihani sio wanafunzi wote waliofutiwa matokeo. Wako ambao wamefutiwa na wengine ambao walikuwa kwenye chumba hicho hicho cha mtihani hawakufutiwa matokeo, na nadhani mmoja akatuhumu kwamba inawezekana ni watoto wa vigogo ambao matokeo yao hayakufutiwa, na hizo ni tuhuma nzito sana. Kwa hiyo sisi tumekutana na uongozi wa baraza, tumezungumza, tumepitia kila kundi la wale ambao matokeo yao yamefutwa, tumejiridhisha na tungependa kutoa taarifa ifuatayo. Wanafunzi ambao wamefutiwa matokeo ni 337. Hii ni asilimia 0.06 ya watahiniwa wote. Ni asilimia ndogo sana, lakini bado inagusa Watanzania wenzetu. Vile vile wako wanafunzi wengine 20 matokeo yao hayajafutwa, yamezuiwa kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, na utakapokamilika baraza litachukua hatua stahiki kulingana na matokeo ya uchunguzi. Katika wanafunzi waliofutiwa matokeo, wako wanafunzi 4 waliandika matusi kwenye scripts, kwenye vitabu vyao vya kuandika majibu, na matokeo yao yamefutwa kulingana na kanuni ambazo zinaongoza uendeshaji wa mitihani. Wako wanafunzi 51 waliokutwa kwenye vyumba vya mitihani wakiwa na maandishi yasiyoruhusiwa kwenye vyumba vya mitihani, na wanafunzi wote wanafahamu na wanakumbushwa kabla ya kuingia kwenye vyumba vya mitihani. Wengine walikutwa na notes ama vitabu au booklets, wasimamizi waliwakuta, na kama kanuni inavyosema matokeo yao yalifutwa. Wako wanafunzi 10 walikamatwa na ama simu ama smartwatch kwenye vyumba vya mitihani. Wanafunzi wote wanajua hawaruhusiwi kuingia na simu au smartwatch kwenye vyumba vya mitihani, na wanakumbushwa wakati wanapoingia, na wanajua wakikamatwa navyo matokeo ya mitihani yao inafutwa kulingana na kanuni. Wako watahiniwa 9 wenyewe hawakwenda kwenye vyumba vya mitihani, walituma watu wengine wakawafanyia mitihani, na walikamatwa na wasimamizi kwa sababu picha za watahiniwa wote zipo na namna ya kuverify ni nani amefanya mtihani wanafahamika. Hao 9 wote ambao walienda kufanya wengine mitihani walikamatwa, walipelekwa polisi, lakini wale ambao walitakiwa wafanye mitihani matokeo yao haya yamefutwa. Hata kama alifanya mtihani matokeo yenyewe yamefutwa. Wako wanafunzi 27 walikamatwa wakisaidiana katika chumba cha mitihani kinyume na kanuni za mitihani, na wenyewe matokeo yao yamefutwa. Wako watahiniwa 6 matokeo yao yamefutwa kwa sababu ya kutumia jukwaa la WhatsApp kusaidiana katika mtihani. Hii imetokea katika shule inaitwa Mnemonic Academy Zanzibar, ambapo mtahiniwa mmoja aliingia na simu kwenye chumba cha mitihani, akapiga picha mtihani huo, akamtumia Mwenye shule huyu akaorganize majibu. Majibu yakarushwa kwenye WhatsApp group. Katika watahiniwa walikuwa wanafanya mtihani, ukimwacha huyu mmoja ambaye alikutwa na simu, wako wengine watano wapo walikuwa katika hilo WhatsApp group. Hawakukamatwa na simu, lakini walikuwa katika hiyo WhatsApp group. Matokeo yao yamefutwa kwa sababu ni jitihada za kudanganya. Unaweza ukawekewa majibu kwenye simu yako, ukatoka kwenda kujisaidia, ukaangalia majibu, ukarudi tena katika mtihani. Kwa maana hiyo, huyo mmoja aliingia na simu ambalo lenyewe ni kosa, piga picha mtihani, pelekea mwenye shule, mwenye shule akaorganize majibu, alafu akarusha kwenye group. Kwenye group hili tumeweza kuidentify watano ambao ni watahiniwa walikuwa kwenye chumba cha mtihani. Ni wazi kwamba hapa kulikuwa na udanganyifu. Lakini wapo watahiniwa wengine 20 waliofanya mtihani pale, matokeo yao yamezuiwa, hayajafutwa. Kwa sababu katika ile WhatsApp group ambayo majibu yalirushwa, kuna majina 20 ambayo hayalingani na waliofanya mtihani, hayafahamiki ni akina nani. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kuhakiki kabisa kwamba waliokuwa na zile namba za simu ni kina nani, na matokeo yake yatakapatikana, baraza litachukua hatua stahiki. Lakini kesi hii nayo ipo polisi kwa ajili ya uchunguzi. Na hii academy imefutwa kama kituo cha mtihani na ni kati ya zile shule ambazo tutaangalia kama tuzifute moja kwa moja usajili wake. Wako wanafunzi 206 wamefutiwa matokeo kwa sababu ya kufanana kusiko kwa kawaida kwa majibu waliotoa kwenye mitihani yao. Kati yao wanafunzi 140 wanatoka katika shule na kituo cha Takafa ambacho ndio mliona wazazi wanaandamana, na watahiniwa 66 wanatoka katika kituo na shule inaitwa Twiboki. Takafa iko Mwanza na Twiboki iko mkoa wa Mara. Kilichotokea wakati mtihani unafanyika, taarifa za siri ziliwasilishwa kwenye baraza kwamba kuna wizi mkubwa unaendelea wa mtihani na udanganyifu mkubwa. Lakini wakati wa kusahihisha, baraza liliamua kwa tuhuma zote na vituo ambavyo zilipata tuhuma kama hizo, na zilikuwa sio hizi shule mbili tu, vilikuwa vituo vingine. Wakati wa kusahihisha, baraza liliamua kupitia majibu ambayo yalitolewa. Na ukipitia majibu haya, mtihani una sehemu tatu mara nyingi. Kuna sehemu ya maswali ya kuchagua, multiple choice. Kuna maswali ya kufanya matching, alafu kuna maswali ya kutoa maelezo. Sasa katika maswali ya kuchagua majibu, tuchukue hapa Roman 3. Jibu sahihi lilikuwa ni C. Wanafunzi wote ambao matokeo yao yamefutwa walipata sahihi wakaandika C. Sasa hiyo inawezekana kwa sababu wote wana uwezo, walijua kwamba jibu sahihi ni C. Hilo lisingetosha kuwa na wasiwasi kuhusu majibu yao. 1-5. Jibu ni E. Wanafunzi wote ambao matokeo yao yamefutwa waliandika jibu la E. Na hapa narudia tena, hii haimaanishi kwamba waliiba, kwa sababu inawezekana wote walijua jibu ni E. Lakini kuna majibu Roman 2, jibu sahihi ni D. Wanafunzi wote waliofutiwa matokeo walikosea, lakini walikosea wote waliandika A. Wote walikosea kwa kuandika A. Hapo lazima ujiulize, darasa zima waliokosea wote waliona jibu ni A? Hili ni moja, unaweza kusema basi inaweza ikatokea. Ukienda kwenye Roman 4, jibu sahihi ni D. Wanafunzi wote waliofutiwa matokeo wao wakaandika ni C. Inaonyesha yule alikuwa anafundisha majibu yeye mwenyewe alikosea, akawaambia ni C na wenyewe wakaandika wote C.
Unasema haya mawili tu. Ukienda Roman 6, jibu sahihi ni A. Wanafunzi wote wakaandika B. Sasa hii pattern, na wametumia software ya kugundua hii pattern, inakwambia hapa kuna kitu kinaendelea. Wanapopata wamepatia sawa wote, walipokosa wamekosea kwa namna moja wote. Pattern hii statistically haiwezekani. Lazima watu wamewekwa mahali, wamefundishwa, na aliyowafundisha naye alikosea majibu, kwa hiyo wenyewe wakaingia wakakosea kwa namna ambayo ni sawia. Nitawaonyesha mfano wa darasa la 7, matokeo ambayo yalifutwa kwa maana hiyo hiyo. Pattern ilikuwa hivi hivi. Matokeo ya awali, mfanano wa majibu, matokeo yao yakafutwa. B wote walipata B, D wote walipata D, A wote walipata A. Lakini kuna swala la 9, jibu ni B, wote wakaandika A. Kwa hiyo ina maana kuna mtu aliwaambia hapa andikeni A, yeye mwenyewe aliwaambia alikuwa hajui majibu vizuri. Haya, kuna sehemu ambapo jibu ni D, wote wakaandika B. Yaani dada wakaandika baba. Kuna sehemu jibu ni C, wote wakaandika B. Baraza liliangalia likapitisha kwenye software, wakasema matokeo yao mfanano ni mkubwa mno, wakafutiwa matokeo. Na tukumbuke baraza liliwaruhusu warudie mtihani. Walivyorudia mtihani, pattern ilikuwa hivi. Kulikuwa hakuna kufanana eti kwa majibu. Anayepata A wote wanaweka A, walipata B wote wanapata B. Wote walifaulu, lakini kuna tofauti. Statistically hii inaweza ikaelezeka. Kama jibu lilikuwa ni A, kuna mwingine alikosea akaandika B, kuna aliyekosea akaandika C, na kuna aliyepata akaandika A. Hii pattern hii inakupa confidence. Pattern hii inatilia shaka, sio kwa sababu ni watoto wa vigogo, ni kwa sababu ya pattern hii, na wazazi wakija wataonyeshwa kila kitu, kwa sababu kumbukumbu zote zipo. Kadhalika kwenye hii shule ya Twiboki, wanafunzi waliofanya mtihani watahiniwa, maana wako private na ambao wengine ni wanafunzi, walikuwa 67. 66 ndio pattern yenyewe ilienda hivi. Ilienda hivi. Mmoja alijibu kivyake, humkuti kwenye pattern. Kwa baraza likajiuliza, huyu alionyesha mtihani labda, lakini wakati wa kujibu hakuna kinachoonyesha kwamba alionyeshwa mtihani. Je, hakwenda mahali pa kuonyeshwa mtihani yeye akajitegemea, au alionyeshwa tu akaamua kujibu kwa kutumia akili zake? Kwa sababu kulikuwa hakuna sababu za kutosha za kumfutia huyu mmoja matokeo. Matokeo yake yametolewa. Lakini baraza halikuishia hapo. Hawa waliwezaje kuwa na pattern kama hii? Uchunguzi unaendelea. Kwa mfano, katika hii shule ya Twiboki wako watuhumiwa 12, wako mahabusu polisi. Kuna ushahidi wa kutosha kuwaweka mahabusu kwamba walihusika na wizi wa mtihani. Kwa shule zote hizi mbili, vituo vyote hivi viwili, uchunguzi unaendelea. Hii chanzo cha huu mtihani kwenda kuonekana kwa hawa wanafunzi kilitoka wapi? Watumishi waliosimamia mtihani huu wote, barua zimeandikwa kwa mamlaka yao ya ajira. Tunaamini kwamba hata kama walionyeshwa mahali pengine, hawezi wote wakawa na kumbukumbu ya kutosha kuwa na pattern hii. Usimamizi, na kuna sababu nyingine ambazo siwezi kuzisema kwa sasa hivi, zinaonyesha kwamba usimamizi ulikuwa sio mzuri. Waliosimamia mitihani hii, barua zimeandikwa, na mimi nimesema nitaandika na mimi mwenyewe vile vile kwenye mamlaka zinazohusika ili kuchukua hatua, lakini polisi wetu wanaendelea na uchunguzi, na kama nilivyosema wengine 12 wako mahabusu. Kwa hiyo sio kwamba tu matokeo yamefutwa, lakini hatua zaidi zinachukuliwa. Na vituo kama hivi baraza bado litafanya pronouncements, kwa sababu kama nilivyosema, hata baraza na lenyewe kuna kazi wanamalizia, litatuambia hatua zitakazochukuliwa, kwa sababu hii ni massive cheating ambayo inaonekana hapa, ambayo ni vigumu sana kuweza kutokea katika kituo kimoja bila baadhi ya watu kuhusika. Waliohusika ni kina nani?
Hatua zitachukuliwa. Kuna watahiniwa 24 katika kituo na shule inaitwa Cornelius, iko Kinondoni. Hawa walifundishwa mtihani, waliingizwa kwenye bwalo la chakula, wakafundishwa mitihani, alafu ndo wakaingia kufanya mitihani. Watahiniwa walioenda katika kituo cha Cornelius ambayo ni shule, walikuwa pia watahiniwa ambao walisajiliwa, wanafunzi waliotoka katika shule inaitwa Andrew Faza Memorial, ambao kwa sababu walikuwa wachache, wote walienda wakaunganishwa katika hiki kituo cha Cornelius Kinondoni, ambayo ni shule ya Cornelius. Hawa kabla mtihani waliingizwa bwalo la chakula, wakafundishwa, wakamaliza, alafu wakaingia kwenye mtihani. Na polisi wetu na watu wetu wamefanya uchunguzi. Leteni zile barua, ziko wapi? Ziko chini hapa. Wamehoji wanafunzi na walimu. Hizi nakala za taarifa, nakala za maandishi ya wanafunzi na wahusika waliokiri polisi kwamba wanaandika kabisa, tulienda tukaingizwa kwenye bwalo la chakula tukafundishwa. Hizi barua sio moja, sio mbili, sio tatu, wamekiri. Matokeo yamefutwa. Kituo tayari kimeshaondolewa katika listi ya kituo cha mtihani, sio? Hasa sisi tutakaa na kamishna wa elimu ambao sisi ndio tunasajili shule. Tuna haja ya kuwa na shule ambayo ni kiwanda cha kufundisha udanganyifu wa mitihani. Mamlaka ya kufuta shule yako ndani ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mtapewa taarifa ya hatua itakayofuata. Kinachotokea mara nyingi ni watu kufungua mtihani mapema, alafu kuwafundisha, alafu kurudi. Na maana yake ni kwamba wasimamizi wote wa kituo hiki barua zimeshapelekwa kwenye mamlaka zao na nimeziona kwa ajili ya kuchukuliwa hatua, na mimi binafsi nitafuatilia hawa. Kama nilivyosema kabla, dawa ya kwanza kabisa, hasa mwajiriwa wa serikali ambaye anashiriki wizi wa mitihani ni kufukuzwa kazi. Ya pili ni kushtakiwa kwa udanganyifu. Gharama ya kuendesha mtihani ni kubwa sana. Hii ni sawa na uhujumu uchumi. Mtihani wa darasa 7 tulivyorudia tulitumia mabilioni ya fedha za Watanzania, za walipa kodi. Kwa hiyo ni sawa na uhujumu uchumi kwenda kudanganya kwenye mtihani. Sisi uongozi wa wizara tumesikia, tumesikiliza kesi zote hizi, tumeridhika na baraza hatua iliyochukua, tumeridhika. Lakini kwa wale wazazi ambao bado wanahisi wanahitaji maelezo zaidi, baraza liko tayari kukutana nao na sisi tuko tayari kukutana nao kuwapa maelezo. Tumekubaliana na tushakubaliana kwamba sheria, tutafanya mabadiliko ya sheria ili kuhakikisha kwamba hatua kali zaidi zinachukuliwa kwa watu wanaofanya udanganyifu kwenye mtihani. Tumeambiwa kulikuwa na draft tayari ya hatua za kuchukua, tunazifuatilia ili tuziingize kwenye mchakato, ziende kwenye miscellaneous amendment ya kudhibiti wizi wa mitihani. Wezi wa mitihani tutawakamata tu na tutaumaliza. Nirudie tena, wezi wa mitihani tutawakamata